Baada ya video zinazoonyesha Askofu Mwanamapinduzi akiwa anamsifia Tundu Lissu kuhusiana na ukakamavu ambao amepewa na Mwenyezi Mungu, licha ya kwamba risasi 16 zilimpiga, lakini bado amekuwa ni mtu mgumu kufariki, na Mungu ameendelea kumsimamia na kumpatia nguvu za kuendelea pia kufanya yale ambayo ampaswa kuweza kufanya. Na amemsifia zaidi ya kwenda mwanasiasa mkubwa Tanzania na mwanasiasa mkubwa zaidi duniani, na Mungu anaendelea kumlinda. Na hapa anakuonyesha namna ambavyo risasi 16 zilikuwa zimempiga na moja imebakia kiunoni, na anasema hivi ndivyo ambavyo anatembea Lissu. Tazama maringo yake ya Askofu Mwanamapinduzi akiwa anazungumzia namna ambavyo Tundu Lissu huwa anatembea wakati anapokuwa kwenye maandamano ama sehemu nyingine anakuwa anaelekea. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Hii ajabu mtaipata wapi tena kwingine? Ilikuwa ni jambo la ajabu sana kumuona Masai anakaa na simba. Binadamu yuko porini na yuko salama. Wanakuja kuona Wamasai, ni kweli utalii wa dunia. Unaona nyati, unaona na mtu. Wamasai wamekuwa maarufu kwa sababu ya Ngorongoro. Wazungu wanampenda Masai kuliko hata Msukuma hata Mkuria. Sasa maajabu unaamua kuyamaliza, unawaza nini? Anyway, sijui nimefikaje huko, lakini issue yangu ni kwamba tuliana na Lissu. Mwenye haki amepita misukosuko mingi sana, lakini ana survive mpaka leo. Mtu mwingine risasi moja tu naitwa marehemu. Risasi mwanaume 16 ziliingia mwilini, wakatoa 15, moja bado yuko kwenye nyonga yake hapa kiunoni, anatembea nayo, lakini uhai waliompiga washapotea. Mwenye haki usikate tamaa. Risasi zitakuja lakini hazitakuua. Mwenye haki bali kwa haki, usifuate staili ya maisha yao, wasikutishe, usicompromise, usiwafate, utakuwa umepishana gala nini? Mungu anakuja kuwalipa wenye haki. Ulishakuwa muovu, ulishakuwa Mungu Baba, na mimi nilikuwepo wapi? Baba, ni jana tu, yani jana tu ni no leo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.